Ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi Disemba mwaka 2022, karibu sana Simamia TV, ni ukaribishe tuweze kuzungumza yale yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa, ambapo hii leo mwenyekiti wa bodi ya wakandarasi nchini Injinia Ngimbo ameweza kufunga mafunzo ya wakandarasi yaliyofanyika jijini Dar es Salaam kwa takriban siku 3, na ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na huku akiwataka wakandarasi hao kuhakikisha kwamba wanafuata yale yote ambayo yanahitajika ili kuhakikisha wanasimamia weledi wa kazi yao.
Lakini nawapeni hongera sana kwa sababu mlichofanya, mmefanya kitu kizuri. Ni uamuzi wa busara na uamuzi sahihi. Ndugu zangu, najua mlikuwa mnajifunza financial management. Financial management kwa kweli kwenye biashara yoyote ile, hata kama ingekuwa ni ya mama ntilie, ni ya muhimu sana. Mmefanya vizuri na najua nimeambiwa kwamba mmekwenda mpaka kwenye mambo ya kodi. Unajua ukishaanza kujua haki zako za kodi na kuweza kuimanage kodi inakusaidia sana. Kwa sababu wengi huwa tunakuwa frustrated kwa sababu ya kutokujua limits zako na haki zako za kodi. As a result watu wanakuonea na kukuchaji isivyo. Juu miaka 10 iliyoisha nilipata bahati ya kusafiri naye kwenda South Africa. Tulikwenda kwenye training ambayo tulikuwa imetayarishwa na watu wa ile idara ya nini ya uwekezaji. Basi yeye alikuwa anashughulika na mambo ya wine. This man was very serious. Mpaka tulikuwa tunamuita Kato Wine. Nadhani kwa watu wanaotoka Dodoma mtakuwa mnamfahamu. Basi tulipokuwa kwenye training, mwenzetu alikuwa yuko serious mno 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 mno. Unajua watu wengi mkipata safari ya kwenda nje, kwanza kwa mfano kama wengine sisi wakina mama ndio unatumia nafasi hiyo kufanya shopping. Sidhani kama yule bwana alienda hata madukani. Alikuwa serious mno. Basi sasa juzi nilipokutana nikamwambia unanikumbuka? Bahati mbaya hakunikumbuka sana. Akasema alipoangalia vizuri akaniambia, wow, you are still the same. Nikamwambia yeah, I'm still the same na bado niko hapo hapo tu. Kwa sababu yeye mwenzangu ameendelea na kiwanda kikubwa sana cha wine pale Dodoma. And he said to me kwamba baada ya kutoka kule South Africa alikwenda Italy akatafuta mkopo, akapata na watu wakamtrain sana, akachukua no, alichukua mashine akachukua mkopo kwenye TIB na ameweza kurudisha mkopo. Lakini unajua kwa nini? Kwa sababu nadhani alipata watu waliomsaidia kwenye financial management. Ina maana sasa hivi ana kiwanda kikubwa tu cha wine. Na huyu mtu mimi nilikutana naye miaka 10 and I think I was better than him. Lakini sasa hivi mimi naona amenipita, kwa sababu hata juzi tulikuwa tunaongea, nikaona mwenzangu anaongea mambo makubwa sana mpaka nikamwambia basi imetosha kwa leo. Sasa ndio nilikuwa tunajaribu kuwaeleza kwamba financial management huwa ni ya muhimu sana. Unajua biashara yoyote bila kuwa na background nzuri ya financial management itakusumbua sana. Hata unapo haya basi haya, lakini unapo discuss na mtu na wewe una idea, unajua anakueleza nini. Wengi huwa tukienda hata kwa wataalamu wa kodi, mtu anakuburuza tu. Kila anachokwambia tu, sawa, hivi tutapunguzaje sasa? Kumbe anakuongezea matatizo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mlichofanya ni kitu kizuri tu sana, na nimeambiwa kwamba apart from that one mlijifunza jinsi ya kutumia mtandao kwenye kuandika hizi ripoti za bodi, especially kwenye usajili miradi na information zingine zote za bodi. Mmefanya mambo ya TANEPS. Yote hivi ni vitu ambavyo ni vizuri, kwa sababu if you can do it from your office, sio lazima usafiri uende head office ukaonane na Jerry, ukaonane na Mwita, ukaonane na nani. You can just do it in your office na ukafanya vizuri tu kwa ufasihi vizuri. Ni jambo jema, hamkupoteza muda kabisa kwenye biashara. Kila wakati kama unaweza kufanya kitu ambacho kitakuwezesha kuirahisisha na ukaifanya efficiently, ni vizuri.
Of course kingine kinachoniimpress kila ninapoangalia hapa sasa hivi huku, naona attendance yeye ni vijana. Wakina mama Ngimbo huku ni wachache sana. Hata ningesema simameni, sidhani kama watafika 10. Lakini sasa hii inanipa moyo kwamba ina maana sasa hivi construction industry imerudi kwa vijana. Ina maana bado tuna matumaini makubwa huko tuendako, tutajenga vijana wazuri tu, makandarasi wazuri tu wa kwetu wa kizalendo. Sio lazima aje Mchina ndio ionekane kwamba anaweza kufanya zaidi. Sisi wenyewe tunaweza. Na hii itatokana na nini? Kwa sababu ya kuattend hata hizi training hizi ndogo. Usizidharau. Kwa sababu mimi na hakika siku ulipoingia humu, when was it on Wednesday? Sasa hivi una knowledge ambayo siku hiyo hukuwa nayo. Uongo kweli? Kwa hiyo sio vibaya mlichofanya, ni kitu kizuri sana. Nimeangalia huku na wakina mama wako wengi, na washukuruni sana wakina mama kwa attend, kwa sababu ikiwa sasa hivi ndio tunajaribu, naona kina mama wanajaribu kupanua wigo na wao kuingia kwenye construction kwa nguvu zote. Kwa kina baba mkifanya mchezo, hawa kina mama wanapenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri tu. Yaani mimi kwa hilo kwa kweli na waadmire. Natamani hata mimi leo ningerudi 10 years back, haya ningeyafanya. Sasa hivi naweza nikafanya, lakini uongo kweli. After 2 hours nitatoka nje nataka kusinzia. Lakini unajua kama una uwezo, this is the right time. Fanya. Fanya kwa sababu kuna wakati utataka kuyafanya, hutakuwa na hiyo nafasi wala uwezo. Na wakati huo hata inawezekana hata za training zenyewe zitakuwa ghali. Mambo ya maisha yanabadilika kila siku. Kuna mtu alijua kulikuwa na corona. Sasa wakati wa corona imetusumbua sana. Everything was not moving. Sasa hivi tumekuwa free, tumerudi, tuko vizuri. Tengeneza na kufanya yale yote yanayowezekana. Wanazungumza habari ya training ya JV January. Ukiwa na nafasi njoo. Njoo, kwa sababu kila unapokuja unaongeza kitu. Sio lazima ukae darasani sijui 3 months or 5 months, lakini hata zile siku tatu ukakaa uka concentrate na wakakueleza yale yanayokuhusu. Unajua kinachomata ni kupata yale yanayokuhusu wewe, kwa sababu unaweza ukakaa hata hiyo miezi mingi ukajifunza mengi sana kupita kiasi. Kiasi ambacho tena ukatoka pale ukaanza kuchambua ni yapi na yahusu, yananihusu. Lakini unapokuja huku wanakuchagulia na kukupa yale yanayokuhusu, na ukitoka hapo I'm sure utakuwa unafanya better. Kwa hiyo mimi jamani, bado nasimama na hilo, na wapeni hongera sana, mmefanya kitu kizuri sana, you didn't waste your time. Mungu awabariki sana. Na kwa hayo machache mimi nataka niwaambie hivi, training yenu nimeifunga, lakini zingatieni umoja wenu kati ya nyinyi makandarasi. Msiache. Ndugu zangu, umoja ni nguvu. Mnapotengana mnakuwa dhaifu. Joint venture hizo zitatuvusha. Kwa nini mtu unasema, unaambiwa kwamba unatoka nyumbani kwenu unamwacha baba na mama, unaungana na mume wako? Hiyo si ni joint venture pia? Lazima kama unaenda unazalisha, unamwacha huko, unaenda kulea watoto. It's some sort of a joint venture, ndio maisha yanavyokwenda. Unaondoka, mnakaa na yule mtu. She's not your sister. You don't know her. Ana tabia zake za kufurahisha mwenyewe, lakini usi unakopa unaingia. Na wewe mwanamke unakopa, hata kama mwanaume anataka kutukana usiku kucha unamsikiliza, asubuhi unaondoka unaaga baba na kwenda. Yeye anashinda na matusi yake. Kwa hiyo ndio hivyo, hata tutakapoenda kwenye joint venture sio rahisi kiasi hicho. Huyo mtu hukuzaliwa naye, hamkuanzia kampuni pamoja, vumilia yale ambayo unaweza kuyapata kwake, yapate. Na tuendelee